Mi Dori rafiki yake Jaki.
Dori?
Rafiki yake Jaki mnene mnene vitu nakuaga naye wote sana.
Ndio.
Nilikuwa nasema hivi, mi nimekupenda, nataka tuonane.
Uko wapi?
Nipo da.
Bana, niko na Pluto, the Pluto
Yes, the one and only.
kutoka 254 Nairobi, Kenya mpaka Dar es Salaam.
Kabisa.
Mwanangu, ngoja sana nikwambie kitu kimoja. Wakati mimi naanza hizi challenge, watu walikuwa wananiambia, "Wewe unafanya kama the Pluto, the Pluto."
Sasa hizi umefanya for how long hiyo challenge?
Sasa hivi ni mwaka mmoja kama na miezi.
Unajua sasa hapo ukiambia mtu nataka kuwa sanitize, wanakuuliza sanitize hiyo, sanitize nini? Sasa baadaye ndo tukajua unafaa uambie nani nataka kuwafanyia challenge.
Challenge, hiyo 16 challenge. Huko unasema sanitize.
Sasa ukimwambia challenge ndio anaelewa.
Bana, rafiki yangu kutoka Kenya amekuja, yuko tangu juzi na katika kitu ambacho nilikuwa natamani ni kufanya naye kazi. Yaani sawa sawa tu anavotoka kule Willy Paul anatamani kufanya kazi na Diamond.
Kabisa.
Kwa hiyo ni collaboration. Alikuwa yuko busy, ameshoot, ameingia Kitunda huko, ndio maana akasema changamoto kwa anazipata.
Kwanza Kitunda tumevunja mingi sana.
Nimeona zile video.
Kufikia saa hizi Kitunda tumevunja kama 21. Couples 21 Kitunda peke yake.
Huyu jamaa tangu amekuja nataka kuonana naye, yeye kila siku anashoot, kila siku anashoot.
Kila siku.
Yaani tofauti na mimi.
Tunavunja kama 4.
Sasa mimi natamani kiu leo tupate kitu hapa.
Lazima.
Ndio maana nimekwambia bana, tafuta siku hapa tuje Mlimani City, na leo ni weekend, leo ni Jumamosi. Wasichana wanapitaga wengi sana.
Sisi sana sana tukishoot ni ngumu tupate kwa cities.
Ndio. Okay.
Sisi tunaingianga.
Mimi naonaga zile content zako kijijini. Mara vichaka, nasema jamaa vipi?
Watu wa jiji sometimes wanaogopa kidogo.
Okay. Oh.
Lakini si unajua watu wa kule Uswahilini hawana issue sana.
Hapa wenyewe watu wanatukimbia.
Wanakataa kabisa.
Watu wanakataa kwa hapa yani leo. Sijajua, labda tutafute challenge fulani hivi. I don't know, lakini tunatamani kuvunja mahusiano. Yaani mimi na wewe tumekutana na mimi tuvunje mahusiano.
Hatuwezi kosa.
Kwa hiyo tuko jamani hapa, Mlimani City tumeanza kushoot. Ngoja tuinde hapa. Tupate mdada either au mkaka, au akija wawili itakuwa ni vizuri. Mkaka na mdada. Yaani tuwakute couple. Tuwaambie kama wabadilishane simu.
Exchange nini, tuangalie. Alafu unajua ile kitu yenye inatupendeza na hapa Tanzania Watu wengi hawajui venye sisi tunaifanya Kenya.
Ndio, ndio.
So ukiwaambia wa exchange simu, wanafikiria wengine ndio wanataka kupiga picha na ile simu. Until sasa tukishaingia, unajua ilikuwa ni lini juzi? Juzi kuna jamaa amenipiga huko Kitunda.
Aya. Mimi naogopa kupigwa na maana siingi sana ndani ndani.
Juzi nimerarua nguo huko Kitunda bana. Sasa unajua jamaa ilikuwa ni kama mzee mzee hivi, ako na miaka kama 29.
Wewe mzee.
So baada ya kuingia kwa simu yake ako zile za lakini mi sijawapea ruhusa muangalie chat zangu. Sasa already bibi yake ashaona wana. Sasa badala aulize bibi akanigeukia mimi.
Kuna watu wana hasira kaka. Pole sana. Jamani, tupo Mlimani City, The Pluto, hii ni 254 na 255. Hapa sasa mwanangu tunafanyaje?
Tutawategea, tutawangoja. Naona wengine wakitoka kwa mall, wengine wakiingia.
Yani hapa sema, yani tatizo mimi wakiniona mimi. Yaani pia watu walikuwa wanakurespond sana kwa sababu yani mimi wakiniona, yani wakiniona mimi walikuwa wanakataa. Sasa tutawashawishi tu. Jamani.
So kuna ile type ya kwanza inakuanga ni ile unaweza kuta mdada akiwa peke yake, tupigie boyfriend Tunaweza kuta mkaka tupigie Tunaweza kuta boy na dem tuwasanitize wote.
wake. girlfriend wake. Hapa ndo
Tunaweza kuta boy na boy tuambie huyu mwingine, huyu mmoja apigie dem wa mwingine. Ama tunaweza kuta mdada mmoja tupigie. So any yenye tutapata sisi today we are open.
Tuko kazini. Tunafanya kazi. Basi sasa anyway tunakata jamani content hapa. Tukipata watu tutaendelea kushoot. Maana hatuwezi kujua tunapata watu kwa muda gani. Tutasogea sogea rahisi mpaka kule mbele. Tutakula hapa samaki samaki. Haina shida.
Sawa.
Haya. Waite mimi siji, mimi nikija watajua.
Sidhani wale wako pamoja. Zile ni uniform, ni kama anafanya kazi hapa. Nimeona watu
Hamna ba, wewe ni muoga na wewe umeshaanza kuwa muoga kama mimi.
Si uoga, bro, angalia kule ile hoteli ya mwisho si hao mademu wanafanya.
Ngoja. Mtoto naye wewe ni muoga, wewe anafanya uoga wewe, ngoja tafuta watu wengine.
Wale hawadate ule wanafanya kazi hapa sasa.
Ngoja tusubiri wengine. Watu wapo. Jamani, bado tunaendelea, tushaka hapa kama dakika gari lo tajiri. Tushaka hapa kama dakika 20 hivi. Tunatafuta watu wa kushuti nao.
Si rahisi.
Mama, habari yako? Njoo salimia basi mashabiki zangu. Njoo, njoo tajiri njoo.
Hata ile pale.
Na kushuti lakini unawasalimia tu watu.
Utapigwa wewe.
Nani anipige?
Huyu hicho kidomodomo chako hicho.
Mume unaye lakini.
Utakosaje mume dada mrembo kama mimi?
We dada mrembo. Ah! Angalia watu kule wasalimie. Jamani, tunatafuta watu wa kuwafanyia challenge.
Ah?
Niko na Pluto hapa kama unavyotuona, niko na Pluto hapa. Tunatafuta watu wa kuwafanyia, sema yule jamani, mume wa huyo mdada uliotoka hapa. Mwanamke mzuri, gari kali, ananukia.
Atakosaje mume? Eh?
Unataka upate mama kama yule. Mungu.
Unajua saa Kenya wale mademu wenye wana drive ama ma aunties, wanaitangwa auntie wa Harrier.
Ndio? Ndio? Ah.
Auntie wa Harrier. Tunaitanga auntie wa Harrier. Yaani mtu akiitwa auntie wa Harrier, huyo ni dem ambaye ako na mukuchu. Mukuchu ni pesa.
Yule ana hela, yule ana hela. Kuna wale wanawake wawili wale pale.
Haya. Tu approach. Ama wanatukana.
Ngoja au subiri wasogee.
Guys, wacha mtaona challenges zenye tunapitia kwa hii kazi.
Subiri wasogee. Yo.
Sometimes unatukanwa. Eh?
Sio utakubali wale na walivyovaa.
Na unajua sometimes unaweza kaa siku nzima na usipate
Mimi inanitokea mara kibao, natoka nyumbani sipate content eh.
hata couple. Eh.
Tena wanakuja side hii. Ah. Wakifika hapa tunawasalimia.
Sasa wataelewa Kiswahili changu, unajua Kiswahili yetu ya Kenya.
Kiswahili kinaeleweka.
Eh, kinaeleweka.
Ila kinafurahisha.
Haya sawa.
Zombi hizo. Ah. Tajiri ni hatari.
Tujaribu.
Tuwasalimie. Mbona watu wameshika simu?
Eh?
Ah, michezo hii. Simu zina.
Watu wameshika simu.
Jamani, mambo zenu. Subiri basi kwanza. Subiri basi kwanza, njoo. Ongea na huyo hapa, njoo ongea na huyo hapa.
Sikia, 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 sikia.
Ongea na huyo. Ongea na huyo. Mimi niko mbali.
Sasa mimi naitwa Pluto kutoka Kenya.
Mambo. Shika.
Na sasa tunaomba kufanya challenge.
Mbona kasi zangu sasa kushika?
Hasina.
Tunaomba kufanya challenge. Si boy wako yuko hapa, sio?
Mimi sina boy.
Huwezi kosa, huwezi kosa.
Wewe ni muongo bwana.
Kinaambia Mungu sina boy mimi.
Ai wewe, mpenzi wako unamjua anaitwa nani?
Bana mpenzi.
Wewe. Ah.
Wewe ona.
Hawezi kupokea simu hata hivyo.
Na msitufanyie hivyo. Ah, kumbe yupo hawezi kupokea simu.
Namjua hawezi kupokea
Ah, basi. Ukishaanza kutusnap leta simu yake hapa tumpigie.
simu.
Anaitwa nani?
Baba J.
Ah, nye sasa hiyo ni ndoa kabisa hiyo.
Sio ndoa bwana, ni mimi yeye, ni mimi hapa Jackie anaitwa, kwa hiyo tunaunganisha Baba J.
Hamna mtoto.
Wewe una boy.
Hatuna mtoto.
Eh? Sisi tunampigia tu simu.
Wewe njoo.
Ama ona.
Anamjua Baba J? Baba J unamjua?
Ampigie Baba J.
Namjua yeye.
Tuone kama Baba J atakubali.
Mnawasilianaga?
Siwezi kuongea.
Ushanielewa?
Baba J
Una cheki na mjitetea. Eti siwezi kuongea na shemeji.
mimi namjua, apige namba, hawezi kupokea, yani hawezi kumkubalia hata mfanyaje, hawezi.
Njoo, sogea basi, mbona kaa mbali?
Uko sure?
Anaweza kupokea namba ya huyu.
Haiwezekani.
Uko sure?
Apokee.
Hana.
Na sina namba yake.
Anapokea namba ngeni kwa haraka tu.
Ila anamjua.
Ako na namba yake.
Hapana.
Sasa
Hana namba yake na anamuonaga tu na mpost. Na sidhani kama atakuwa amemkaliti. Kwa sababu I know my man ni mtu ambaye yani ana mambo mengi. Hazingatii.
jaribu.
Sasa hawataki wewe jaribu kumpigia, mwambie shemeji mimi fulani fulani, rafiki yake fulani. Tunaweza tukaonana.
Si tuone kama anaweza kukubali, tuone kama anaweza mchiti huyo.
Yaani tunataka wewe mtongozi tuone kama anakubali.
Na siwezi kumfanyia hivyo.
Si ni challenge.
What try? Mimi nimekuruhusu.
Ah, si tunatry, si ameruhusu.
Amekuruhusu, si ndio?
Fanya, mimi namjua vizuri, hawezi. Hawezi.
Ndio?
Uko sure 100%?
Trust me. Assurance hawezi mpigie.
Ndio basi. Ah, ila simu nazo ni nyingi.
Ah.
Amekuwa amesha request, ameingia ndani au yuko nje? Mwambie aingie ndani bwana, tutalipa hiyo 1000 ya parking. Alafu mtu yaani sisi tunataka tu apigiwe, alafu akatae basi.
Hapa kwenye mabembea joto hapa.
Tujue tu, tujue tu.
Akatae kwamba anaweza nini?
Ah no, so no.
Unataka nini?
Yaani tunataka huyu hapa amtongoze. Yaani amwambie mambo poa mzima. Yaani unajua
Tuko ndani.
Yaani siku mingi nimekutamani, sijui nini, sijui nini.
ngoja kwanza.
Yaani tuone kama mume wako anaweza kucheat, ushanielewa?
Tumebaki hamna, kuna kitu tunafanya.
Mwambie dakika 3.
Akucheat, wanaume wote wana cheat.
Ah. Hata wanawake mna cheat, hata una cheat.
Hapana.
Sikujua kama uko ndani.
Sisi hapa mioyo yetu ikipenda imependa. Lakini wanaume wote wana cheat. Hauwezi kumkataza mwanamke kucheat. Just weka means kwamba akiwa ndani ni wako, akishatoka nje ni wa wote.
Basi nisubirie.
Kwa hiyo
Just eka kuna distance ambazo mwenazo kwenye maisha. Sio, unanielewa?
ukimfumania unamsamehe.
Hata Mbosso amekwambia upendo ukiisha, upendo ukiisha.
Ah bana, ndio bana.
Mimi naweza nikamfumania na nikamsamee, lakini kama upendo umeisha, si inakuwa done.
Ah. Rafiki yako anatunyima content, anaogopa kukaa, yani anakataa.
Mbona nakataa? Si unampigia tu dakika 2 tu.
Au ukuta unasiara naye anaogopa akipokea tu hivi pa ataanza kuita mama mtu.
Sorry, piga 07
Dakika 2 tu. Mpe namba. Alafu usiseme sana huko, yani muonyeshe tu, si watu wasianze kumpigia.
Pige bwana. Huyu ni mwoga, hataki kuonekana.
0788 04
Usiseme ya mwisho, muonyeshe tu aweke.
64
Au tutakata.
Okay, sawa.
34.
My man. Wewe sikia, wewe ni mwanamke, mtongoze huyo mwanaume.
Ah, eka loudspeaker.
Eka speak.
Mwamesha kuonaga rafiki yangu mmoja amekupost hivi na hivi na hivi.
Alafu tusikie muuliza afu yule ni mtu wako. Nashangaa mtu amekukataa hapa.
Mwambie kila siku nakuona naye, nashikwa na wivu.
Haya, simu inaita.
Nisaidie kelele kelele atakata simu.
Halo.
Halo,
Mambo.
poa,
Za kwako Bajei?
nzuri.
Mi Dori, rafiki yake Jaki.
Dori,
Rafiki yake Jaki mnene mnene vitu nakuaga naye wote sana.
ndio.
Nilikuwa nasema hivi, mi nimekupenda, nataka tuonane.
Uko wapi? Mbona unacheka?
Hamna, sicheki.
Haya bwana.
Nataka tuonane.
Jaki bwana, kakutuma Jaki.
Ah, wewe umeharibu.
Ungeongea.
Yaani. Wewe njoo, wewe kuna kitu hujaelewa.
Ungeongea. Ona, ungeongea.
Hajanituma. Ni rafiki yangu anacheka hapa.
Jaki wewe.
Mi sipo na Jaki, nimegombana naye mbona Jaki?
Hamna.
Serious, hajanituma. Niliiba tu namba kwenye simu yake.
Kakutuma Jaki. Eh.
Hajanituma.
Ah, aisee. Ndio tabia zake Jaki namfahamu. Sasa wewe unanibishia mimi.
Ah.
Jaki mimi namfahamu, ndio tabia zake hizo.
Haina shida, tutafanya tu siri hata jua.
We, tulia bwana.
Be. Abe?
Aisee, ngoja kwanza nakucheki.
Aya, poa.
Haya.
Sasa ngoja nikwambie, unasikia wewe ulivyokuwa pembeni. Yaani alikuwa yuko serious. Huyu alivyocheka.
Sasa si ndo wanaume KIREDIO. Sasa wewe hata wewe mwenyewe ni wanaume. Yaani ni wanaume.
Akaanza kumuuliza uko wapi. Alivyocheka tu ndo alipoharibu.
Yaani ni kwamba asingesema hata kama yupo da, asingesema pata namba yangu kwangu.
Ndio maana jamaa amejaa.
Yaani angemtaja Juma kwa jina lake. Maba angekuwa hata amshamkubalia. Hata angemtumia nauli ya kuja, lakini si ndo mwanaume?
Tumpigie mara nyingine. Ama tuache tu.
Hamna, yani tulivyocheka wewe tumeharibu kila kitu. Fresh mtume wakosa fresh.
Ah, sawa.
Haya noma. Sema Baba J. Ah bwana. Kwa nini eh?
Nilikuwa mnataka nipate pressure sasa hivi.
Ah, wewe yaani
Sawa, sawa.
ah! I say yani yule unaona jamaa alivyouliza swali uko wapi?
Unaona kama huyo msichana angecheka na ule mwingine akuwe serious kabisa. Juu mbona amuulize uko wapi?
Uko wapi? Alafu alivyocheka ndo pale akaanza kuharibu kila kitu.
Eh.
Kaka. Uko vizuri picha. Haina shida bosi wangu. Sasa unaweka vitu hapo chini sawa.
Weka tu hapa.
Tajiri, kata hiyo. Alafu sisi tunaendelea bado kutafuta. Haya jamani, tuko hapa bado. Tunaendelea kutafuta watu.
Inaonekana couples si wengi sana huko.
Ah, sasa hivi ni mapema unajua.
Kuna wale huko kwa ile gari ile ya ule kijana na
Yule watu wazima utaweza. Ni muoga. Oya shwari. Kama natafuta content njoo.
ngoja, kuna wadada wengine. Tufanyie wadada wengine kama venye tumefanya tumepata wale wengine sasa.
Ya hawa wanakuja ngoja. Ngoja ngoja sijui watakuja hapa.
Tuwapate.
Naona wanapita hivi ngoja.
Eh?
Wanakuja huko.
Ngoja nikuonyeshe bana.
Ngoja kwanza maana mimi nikienda direct wanakuwa wanakimbia.
Eh?
Wanakimbia, wanakimbia.
Jambo. Sasa jambo jambo.
Tupaka tuwafanyie challenge.
Eh? Dakika moja tu.
Ngoja mimi nikae nyuma.
Dakika moja tu. Mimi naitwa Pluto. Nimetokea Kenya, mnamjua huyu? Huyu. Bro, sasa ona.
Kwani mjaniona jamani?
Sasa tunaomba kufanya challenge. Eh?
Njoo basi kwanza hapa tuongee. Njoo njoo njoo. Sasa mnaenda wapi? Njoo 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 njoo.
Wewe kupata content ngumu.
Dada mambo. Au mfuate. Dada. Njoo basi, salimia basi.
Eh?
Ah. Sasa eti mpenzi hana huyo.
Ona dakika 10, dakika 10.
Uongo huu.
Wewe una mpenzi?
Wewe mpenzi unaye?
Ndio ni naye.
Ehe, njoo basi tufanyeni challenge kwa hapa hivi.
What about you? Uko na boy?
Sina.
Eh? Hebu tukae hapa.
Tusogeeni hapa eh.
Tusogee hapa.
Njoo basi. Cheza. Cheko wanajadiliana. Nitawalipa, mimi nitawalipa basi. Nitawapeni. Njooni basi.
Sikia, challenge ni rahisi sana. Si wewe umesema uko na boy, sio? Na wewe umesema hauna, sio? Sasa ile kitu tunafanya, tunatumia simu ya huyu, tunampigia boy wako.
So nikuulize swali, boy wako anamjua huyu?
Huyu ndo wewe umesema ndo una mpenzi.
Huyu ndo uko naye.
Ah, wewe unaye, huyu ndo ana. Ah, okay.
Unajua boy huyu?
Namjua.
Like mnaongeanga ama how close?
Yaani mnawasiliana. Eh.
Yani how close are you guys?
Sio sana.
Na namba zake unazo lakini.
Ninazo.
Bwana jibu kinyonge. Sasa hapa wale walinzi wanatuangalia, tusogeni basi kwenye gari letu hapa hivi. Eh. Sogeni kwa hapa hivi. Kaeni kwa hapa hivi. Tupige story kidogo. Mpenzi, kwanza ngoja kwanza. Wewe ndo mpenzi wewe unaye.
Mimi ninaye.
Ngoja kwanza, ngoja tufanye challenge ya haraka sana.
Aya, sawa.
Njoo. Kaa hapo hapo wewe. Anaitwa nani?
Mpenzi wangu anaitwa Kabogo. Kabogo.
Kabogo.
Yeah.
Aha.
Ngoja wewe baki hapo hapo. Wewe si unamjua anaitwa nani mpenzi wake? Usimsiangaliane kwanza. Eh, tuangalie.
Isikia kuna wengi eh? Anaweza kuwa na wengi.
Eh, anaweza kawa na wengi, unamjua mwingine. Lakini ngoja mpenzi wake kule.
Aha.
Ah, mngambia anaitwa.
Kibogo.
Eh?
Kibogo.
Eh.
Ni amesema ni kitu moja ama tofauti?
Ndio hiyo kitu moja, kitu moja.
Kitu moja. Haya, sawa, njoo sasa, njoo.
Eh, uko vizuri dada, njoo njoo. Sema hapo hapo sasa hiyo content hapo kidogo bado hatujapata.
So swali ya kwanza, mmekuwa mkidate for how long na your man?
Tuna muda mrefu sana, kama almost kama miaka 2 I think.
So that's a very serious relationship.
Eh, miaka 2 ni mingi.
Very serious.
Kwa wewe unaruhusuje rafiki yako anakuwa na namba za mpenzi wako? Hujui ni hatari hiyo. Hujai kuonaga hiyo?
Najua ndio ni hatari lakini namwamini rafiki yangu.
Unamwamini rafiki yako?
Okay. So unajua leo ndo tutajua kama boy wako wako loyal kwako. Tuanzie na wewe, uko loyal kwa boy wako?
Yeah. Yeah.
Na ushaimshuku anaweza kuwa labda akiona mwanadada mwingine nje?
Hapana.
So leo nataka tutumie simu ya ngoja isikuwe unamtext. Unajua unaona anashika simu anaweza kuwa unajua labda wana kitu alafu anamtext saa hizi eh?
Usikuje usikuje ushaanza njoo kwanza. Kaa hapa karibu na rafiki yako. Usikuje wanajuana. Marafiki wanazungukanaga hivi hivi. Ehe.
Aya, sasa namba ya mpenzi wake ulipataje?
Ehe.
Hamna, si shemeji yangu.
Watu ah, kwa hiyo issue ni tatizo.
Kitokea tatizo inakuwaje?
So wewe unakubali tumpigie boy wako simu?
Yeah, mi nakubali.
Yaani tunachotaka kukifanya, wewe umpigie simu.
Haya, sawa sawa.
Sawa, mtakuwa labda pengine hamna mazoea. Kama mna mazoea tutajua. Leo shangaa simu ipigwe hivi ukaanza kuitwa mami, sijui baby.
Na uweke loudspeaker.
Hey. Eh, okay, speaker, wewe mpigie.
Aha.
Lakini sisi tunachokitaka challenge tunayotaka, tunataka tumwangalie mvulana wako yuko loyo. Yaani wewe mshawishi, wewe ni mwanamke. Mshawishi.
Yaani ni kama unamtongoza, unamwambia najua siku mingi nimekuona na jina ni kama
Eh, shemi Ah, jina lako wewe.
Jina langu Doreen.
jina lako Doreen eh?
Eh, Doreen.
So siku mingi nimekuona na Doreen na kutamani eh? Lakini nashindwa kukuambia. Unanielewa? Ah, good, good, good.
Yaani hivyo wewe, afu tumsikie. Hapo tu akikaza, afu kwa serious maana kuna dada kwa tunashoot nao pale. Kamwambia tu hivyo. Huyu akacheka.
So wakati atakuwa anaongea na simu kuwe very serious eh?
Basi.
Ndio anaweza kuuliza kama mko na huyu hapa.
Eh. Eh.
Vipi hali?
Safi kwema.
Kwema, sijui wewe.
Mimi niko poa, niambie.
Safi, wapi hiyo?
Hapa niko ofisini hapa, nimetoka meeting kidogo, ila niko ofisini na kuna shughuli nafanya fanya.
Ah.
Eh.
Ah, yaani shemu, kuna kitu nataka nikwambie.
Okay. Bila shaka niambia, ila shida.
Da, yaani sijui utanichukuliaje.
Kwani hicho kitu ni cha tofauti zaidi labda au inakuwaje?
Pita mule mule.
Nashindwa kukuelewa.
Hamna, kawaida tu, ila sijajua wewe kwa upande wako utachukuliaje.
Kama kitu kiko ndani ya uwezo wangu naweza kukusaidia.
Eh, sijui nikwambie, sijui niache.
Wewe usijali, wewe niambie kitu gani hicho sasa, kwani unashika shida?
Hamna, mimi bwana shemeji nakuelewa, sio siri.
Labda sijasikia au inakuwa kwamba
Mimi nakuelewa.
yaani unanielewa kwenye ngo hii ya kupata vizuri.
Yaani unajua nakuonaga hivi na rafiki yangu siku zote.
Eh,
Yaani kuna hali fulani hivi huwa nahisi.
kuna hali huwa unahisi
Mm.
yaani hali gani? Hali gani?
Nakupenda.
Ushemwacha utani baba.
Kweli serious.
Ya wewe acha utani, acha utani. Alafu hayo maneno unaongea uko wapi kwanza?
Mimi nipo huku. Nipo huku mlimani.
Uko mlimani?
Mm.
Mlimani City ndio?
Eh.
Uko na nani?
Nipo tu peke yangu. Nipo tu hapa bored nikaona nikucheki.
Rafiki yako. Ah, hapana, kwa kweli shemeji, kwa hilo utanisamehe. Kiukweli kwa hatua ambayo mimi nimeifikia na rafiki yako kufanya kitu cha namna hiyo, ni ngumu sana. Kiukweli utanisamehe sana.
Kweli serious, nifikirie japo kidogo tu.
Hapana, kwa kweli mimi sitaweza, yaani kwa namna yoyote ile, kwa sababu
Nifikirie, naomba unifikirie please, nakuomba. Sitomwambia chochote.
Listen, listen, listen. Yaani kwanza hata kama akija kujua atanichukulia mtu fulani wala nini sana. Kwa hiyo mimi sitaweza. Binafsi mimi nampenda sana.
Naomba hata tuonane, naomba hata tuonane. Tafute sehemu tukae tuongee. Please, nakuomba, nakuomba.
Fanya hivi, unasikia?
Mm.
Niko busy kwanza hapa na kazi hapo ofisini. So baadaye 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 bana, baadaye.
Please, nakuomba ukipata time tu nicheki.
Amekata.
Amekata.
No, umekata.
Mm.
Jamani mbishi.
Amesema eh? Eh?
Jamani mbishi.
Aha. Ah, ona akisema.
Ah, usiondoke kwanza ngoja.
Aha, aha.
Yaani tuje yani hapa.
Eh. Aha.
Leo tunakosa content ndugu yangu.
Eh. Unaona kama anaweza eh?
Sema jamaa, mimi unajua mimi hapa wasiwasi wangu ni alianza kuuliza uko wapi sijui.
Mm. Mhm. Mm. Eh, tumpigie tena.
Piga.
Eh? Anakupigia?
Pigia.
Ana confirm kama wako na wewe, niko very sure.
Hello. Mambo.
Poa mrembo wangu, uko wapi?
Baby, nipo nyumbani sasa hivi.
Nyumbani?
Ndio.
Unafanyaje?
Ba?
Unafanyaje?
Kuna kazi kazi tu nafanya hapa mpenzi wangu, si unajua tena.
Unafanyaje? Au sio umekula?
Baby, ndio nimekula.
Acha ili soma.
Abe?
Nimekumisi baby.
Baby, sikusikii.
Nasema nimekumisi, nimekumisi, nimekusa.
Nimekumiss pia.
Okay basi sawa.
So uko wapi?
Mimi niko ofisini kwangu.
Oh.
Niko ofisini.
So baadaye tunaweza tukaonana.
Yes, inawezekana tunaweza tukaonana, lakini
Mhm.
najua kulingana na ratiba zangu ambazo nitakuwa nazo hapo ofisini, kama nitapata time ya kuonana nitakujuza.
Baby, basi usichelewe kunipa taarifa, uniambie mapema.
Okay, basi sijali kuhusu hilo, tusijali. So kama nikikwama nitakujulisha, kama nitashindwa kuonana na wewe nitakwambia.
Sawa,
Unajua kazi zangu unapokuwaga busy sometimes.
naelewa.
Okay, basi haina shida, poa.
Ah, sawa. Ah, baadaye.
Mpigie tena, mpigie huyo mpigie tena.
Anasemaje? Anasemaje?
Au yani kwanza amemcheki tu eti sijui uko wapi umekula sijui nimekumisi, lakini kwa nini apige simu sasa hivi?
Amesemaje? Amesemaje?
Alikuwa anataka kuconfirm kama kwa hiyo wewe mfanya na wewe yani usikae wewe piga.
Eh, wako pamoja. Amekwambiaje venye
Ameniambia kwamba nimemwomba kwamba baadaye to meet, then akaniambia kwamba hajui kama atakuwa na nafasi kwa sababu kazi zake zinambana sana.
eh, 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 eh. Na ni kweli zinambana.
Huyo mpigie sasa hivi.
Yeah, ni kweli.
Okay, eh. Tujaribu kumpigia tena.
Huyo mpigie tena, huyo mpigie tena. Yaani kama anamkazia.
Akimpigia immediately yule hataona kama ama tungoje kiasi ndo ampigie. Kama dakika 2 3 hivi.
Kwa asubiri.
Eh. Tusubiri kidogo.
Basi sawa, ngoja tusubiri kidogo.
Ah, tusubiri kidogo. Kidogo kama dakika 5 tusubiri.
Sawa, haina shida.
Ah.
Kuna wasichana wengine wale kule.
Eh, vipi bro?
Kute content ziko mbali.
Eh. Ah, lazima ni wa Kenya.
Aha, kumbe ni wa Kenya wenzako.
Bro.
Naangalia hii sura bana.
Vipi bro? Uko vipi? Endelea kusanitize.
Oya Pluto anapiga mwenyewe huko.
Sanitization.
Nani anapiga?
Huyu jamaa.
Ule kijana anapiga.
Ah, hapo ngoja tumalize.
Niambie.
Poa, nimeona umenibipu hapa.
Ndio, nahitaji jibu shemu.
I see. Kwa kweli itakuwa ngumu sana kwa sababu ni na appointment na rafiki yako ya kuonana naye jioni, so labda kwa kesho tutaangalia kama nitaweza.
Please jitahidi, naomba ujitahidi please. Mimi sitomwambia chochote Dori.
Itakuwa ngumu sana kwa leo, siwezi kuonana nawe kwa sababu
Please nakuomba sana.
ni ngumu sana.
Nimebanwa.
Nielewe, nisikilize. Nina ratiba ya kuonana na rafiki yako.
Yaani mpaka nakuambia hivi nimebanwa. Please nakuomba sana.
Hapana, itakuwa ngumu sana.
Naomba unielewe tafadhali. Jifikirie basi hata mara moja.
Sawa.
Amesema kesho.
Amesema kesho.
Amesema sio kwa leo.
Amesema leo sana naona huyu. Hata sasa huyu alimuuliza.
Wewe alikwambiaje?
Aliniambia kwamba atanipa taarifa kama atawahi kutoka kazini kwa sababu anakuwaga na mambo mengi kazini kwake, anabanwa na kazi. So aliniambia akiwa free atanicheki aniambie.
Huyu kamwambia leo na ratiba kukutana na huyu. Kwa hiyo ashaiweka ratiba ya huyu, kamwambia huyu kesho. Sasa kesho sasa maana kesho mtakuwepo na hivi na wewe nanili usema unaondoka kesho asubuhi.
Bro, mimi hata nimeona begi zangu zote. Leni tulikuwa tunatoka hapa minini kama tumeishia. Leo usiku.
Ah, sababu si mnapitia mnaenda na nili.
Tushapa anapiga.
Anampigia huyu. Huyu kwanza.
Hello.
Hey, hello.
Eh. Safi.
Kuna ratiba kidogo imekuja ghafla hapa.
Baby, ratiba gani hizo tena?
Imenikata kinoma yani.
Ba?
Imenikata sana. Bi mkubwa ananihitaji kanisa kabisa nyumbani kule, so natakiwa nikamsikilize, alafu unajua bi mkubwa siwezi nikamkatalie kwamba na ratiba ya kuonana na wewe tu nimkatalie bi mkubwa imekuja ngumu sana.
Ah, baby, kweli.
Kweli yani, mwenyewe mpaka na akili yangu haiko sawa hapo, na nilipokuwa nimekumisi na nini,
Ah, baby, mbona kama unani disappoint lakini.
Pole, haina namna. Sababu kubwa kashasema siwezi kukupinga, unajua.
Okay, basi fine, hamna noma.
Sawa,
Ah, ukifika utamsalimia mama.
haina shida, basi uwe na kazi njema pia naweza hapo nyumbani.
Ah, mpenzi,
Nakupenda.
nakupenda pia.
Okay, bye.
Okay, bye. Bye.
Naniaje vizuri sasa.
Baby.
Bye, bye nani?
Baby, bye, nakupenda. Uwe makini huko unapoenda.
Ah, okay, poa, asante.
Haya,
Haya, poa.
poa.
Basi. Hii inaisha leo.
Alright.
Safari yako iko pale pale. Nilikuwa nafikiria kesho. Yaani kesho naona unaondoka leo, ungeniachia kazi mwenyewe. Sasa bora tuna yani tusubiri, anaweza akapiga, yani atapiga hapa.
Uko sure atapiga?
Hiyo yani hiyo imeisha.
Asipopiga tunampigia. Asipopiga huyo anampigia. Yaani tu force issues leo.
Sasa Tukimpigia anaweza akaona michezo, tunamforce.
Unajua huyo ana try kumwambia amebanwa.
As long as ashaleta sababu huko. Sisi tusubiri.
Si obvious kwenye anaenda.
Yaani bora tukapata dakika 30.
Amekwambia anaenda wapi? Nimesikia anaenda kwa mama ama
Sema anaenda kwa mama.
Nilijua. Na hiyo. Msikilize.
Halo Shem.
Hello?
Niambie.
Poa, hivi umesema uko Mlimani City, ndio?
Eh, niko Mlimani.
Okay, basi hapa mimi natoka kazini hapa saa 8:30 hivi saa 9. Unaelewa?
Eh.
Kwa hiyo naweza nikaja hapo Mlimani City au nikaangalia sehemu ambayo ni ya karibu na Mlimani City hapo ili tuonane basi.
Sawa Shem, nashukuru sana.
Sawa, lakini uwe makini basi.
Wala usijali, mimi nipokee sana.
Maanake unajua macho ya watu na nini.
Usijali, usijali kwa hilo.
Sababu hiki Mimi ninakifanya rafiki yako ajui, unajua.
Sawa, usijali, hakuna mtu atakayemwambia, niamini. Ndio maana nataka tuonane.
Kweli?
Mm.
Sawa. Basi poa, ngoja acha mimi nikuamini kwa hiyo.
Wala usijali. Haya, usijali.
Haya, poa.
Poa poa.
Mbona umecheka? Oya. Ah! Sawa, hicho ndio nilikuwa nakitaka sasa. Hicho ndio mimi hapo nimeenjoy. Amesema sasa hivi nimeona saa 7 hapo sasa hivi. Amesema saa 9 ni masaa 2.
Mbona unakuwa umeshtuka?
Amebaki amedua.
Yani
Dada, mambo zenu?
sielewelewi, yani naona kama utani sijui au
Lakini si tutakuwepo. Tunangojea apewe time, eh?
Yaani wao kwani nyinyi mna ratiba gani? Mna ratiba ngumu. Sababu amesema ni masaa haya mawili.
Like, zile vitu zenye shughuli zenu hapa wataendelea wamalize.
Wanaweza waendelea. Alafu tusubiri sasa. Maana ni masaa 2.
Lakini wanaweza tupotea tu wakikaa mbali sana. Tusiwaone tena na tunataka kujua.
Msiondoke. Kwani ngoja. Kwani au mmebadilisha, kwani mmebadilisha mawazo? Huyu mwenye mpenzi anakuwa anaweza akamind, akampigia, sasa nataka tumalize content. Kwa bado masaa 2 jamaa ndo amesema toka kazini. Kwa kama inawezekana nyie.
Tunataka kujua amesema anachukua nyumba karibu na Milimani. Sasa tungoje tuone.
Kwa hiyo sasa wewe sasa tunataka tufanye yani. Yaani umuhakikishie. Yaani sasa hivi unaweza kumpigia ikawa hata bado yani tunataka tu ukutane naye hivi umuone ndo yule.
Sisi lakini sasa sisi tutakaa mbali kidogo. If at all maybe wanaweza, unajua KIREDIO wanaweza patana na ule jamaa aseme hata kusikiwe na kitu inafanyika kwa sababu anamheshimu. So lazima tungoje hadi the last point tuone kama kabisa kabisa watachukua nyumba.
Sisi tukimkuta tu chumbani Sisi tunaenda unakutana naye.
Juu akishachukua nyumba ni hivyo.
Ah, kwa hiyo sasa nyie tupe nani ilichukua namba yao kabisa kwanza. Si mnaenda ndani maana masaa mawili ni mengi.
Kenkit, nipe hiyo nini namba ya TZ. Msiende, hebu chukua namba, ya huyu.
Chukua namba Nyinyi mimi nitawalipa. Nitawapa hela.
Leo hatutoki bure.
Mwache. Mimi nawalipa kweli, nawalipa hela nyingi. Na nitawapa hela nawaambia. Ili msikimbie. Akili na kuchanganya kwa namba eh?
Changanya bana, napata siandiki vile inafaa.
Ah.
Iko hivyo sana.
Achukua namba.
Unaweza kama kwa mbipu hivi. Ziko ndogo. Ah, haiko sawa. Wewe bana, mnataka kutukimbia?
06.
Nga 06.
Kama kuna kitu tutafanya.
Alafu?
7.
Ah no.
Hapo naweka 7.
0767.
Ehe.
Hapo sawa.
Bado moja hapa.
Moja huku mwisho.
Hapa 3.
Hapa.
Hapa.
Haya.
Hebu mbipu kabisa, mbipu. Mpige.
Lakini sisi hatuondoki hapa, yani tuko hapa hapa. Yaani mnaenda mko na shughuli nyingi.
Mimi okay, mimi nawaambia mimi nitawapa laki laki.
Kama how long alafu malize.
Umesikia? Mimi nawapa, mimi nitampa huyu laki na huyu nitampa laki moja yake za Tanzania. Hii mbali yani unamkamata mtu ambaye hayupo mwaminifu na nakupa laki. Nakupa laki na wewe unampa laki, msikimbie kweli.
Msiende, msiende.
Nyinyi msiondoke bwana. Kwa kama enda ndani.
Like mnakaa for how long huko hivyo ndani? Ni kipindi kirefu?
Hapana.
Tunasubiri kama muda upi?
Dakika 15.
Robo saa.
Sawa.
Oh, so mna okay, sawa.
Sisi tupo hapa basi, sisi kwenye gari hapa.
Tupo hapa.
Mkifika tutatafuta sehemu tu hata tule wote.
Yeah.
Tusubiri tu saa 9 ifike.
Ah, haina shida.
Kwa basi sisi tuko basi hapa hivi. Wa!
Hatujatoka utupu.
Oe. Tumepambana wale wengine walito maskini yani anatia huruma.
Lakini huyo msichana ameshtuka. Tuendelee kunasa ama tusubiri ya? Tusubiri tu ya.
Tulipata content pale, tushapata na hapa, tusubiri tu tumalize.
Sasa.
Oya, tukaze kwenye gari hapa.
Ah. Aya.
Oh, mwanangu sema yani unajua sijategemea.
Uwe.
Ah, mimi wananikimbia. Yaani pale yenyewe tumewalazimisha.
Lakini huyo jamaa hata kama ame take time kukubali. Ame take time sana.
Kwanza amehakikisha yupo naye, hayupo naye. Hii afu content kama itajiri tushai kuipataga, unakumbukaga? Jamaa anampigia huyu huku anahakikisha, ila wanaume sisi I say.
Unaniletea ujinga afu unakuja kuniletea sijui nini hapa. Wewe. Kwa heshima ipi ulionayo?
Oya, tuka.
Wewe mwanaume aina gani? Mwanaume malaya.
Haiko hivyo. Mimi ushahidi ninao mama.
Ushahidi upi? Upi? Ukionyesha unasaidia nini wakati nishafumania hapa mimi?
Haya jamani, sisi tunawasubiria wale wadada waje hapa twende kumkamata mshikaji he.
Kabisa.
Lakini hicho chote ambacho umekiangalia hiyo ni kwenye channel yangu mimi Kama umekuja wewe ni Mkenya ulikuja kuangalia mambo yameanzaje, nisaidie kusubscribe.
ya KIREDIO.
Usipite bila kusubscribe. Lakini part 2, yani tunasubiria mwendelezo utakuwepo kwenye account ya The Pluto na kwenye Na kwenye the description hapo tumeweka link.
Show YouTube.
Yaani wewe unapomaliza kuangalia hii video, amna gani nawaambia sijui part 2 inatoka sijui kesho kutwa. Yaani ninapopost hii, wewe toka hapa sasa hivi nenda kwenye account ya The Pluto Show.
Wale wadada ile kipindi wanatoka nje, tunamkuta Ule boy wake.
Si ndio?
Juu maybe it's allow, ni kama 30 minutes.
Yaani tukimaliza tunaziweka vizuri, Tunaposti kwako, tunaposti na kwangu.
Tunaenda tu.
Kwa pamoja. Ni hatari.